Yinze nenze Khalwale nenya kwa heshima kubwa mbukule nafasi ino mbole pole khu family ya Alfred Were Nyongesa.
Ngoja kidogo, kunaweza kuwa na futa mbili.
Ninaomba watoto wa mama Godliver, Hana Kabalanga, Maria nende Nolan, ebu kuja hapa mbele nyinyi watoto wawili. Those two children, I have a message for you. Wale wasomi, wale wasomi, wale wasomi, njooni mbele yangu. Asante sana. Vana ba Godliver, mimi nilifanya kazi na mama yenu for 5 years in the Senate. Nimekuja leo, nimeongea na baba yenu jana usiku, nikamwambia nitakuwa hapa. Nimekuja kumwambia pole, nimekuja kumsaidia matanga, na kwa sababu tumefika kule pale tumefika, ile support yangu ya matanga ninampatia nyinyi wakati mtafungua shule in January. Hii shilingi 50,000, 25 wewe, 25 wewe, mrudi katika masomo yenu. Asanteni sana. Ninasema asante kwa niaba ya Speaker of the Senate, Seneti ya Kenya. Speaker ametuma rambirambi zake, na ndani ya Seneti kuna waheshimiwa watatu ambao hawakufika hapa wenye walifanya kazi na Mama Godliver. Mheshimiwa Madhayo, this is our worst microphone. The other one is better. Mheshimiwa Madhayo, leader of the minority in the Senate, alifanya kazi na mama yenu, amesema pole, ametuma rambirambi yake. Mheshimiwa Senator wa Isiolo Fatuma Dulo alifanya kazi na Godliver, ametuma rambirambi zake, na vile vile Baluya, na vile vile Mheshimiwa Moses Kajwang' walifanya kazi na mama Godliver, amesema pole. Baluya, I'm standing here and I want to talk to you as one of your leaders. Mimi nimetembea the length and breadth of the Luhya Nation, na lengo letu ni kupata bearing. Michael Kijana Wamalwa, Masinde Muliro na George Welime Captain hawakutuambia kwamba tukija katika matanga kama viongozi tuwe tukipiganisha vijana wetu. I want to tell the leader mwenye amebeba vijana akaleta hapa na mwenye amebeba ameweka wapi. That is not what Wamalwa wanted. George Welime Captain never wanted that. I tell you, wakati kuna viongozi kama Mheshimiwa Raila hapa, kiongozi wa kitaifa, mkimuonyesha sura kama hii, when the time comes, he will not appreciate the power of our numbers. We want to demonstrate to the Prime Minister kwamba we are a community strong enough to work with other communities of Kenya ili Kenya iwe inji ya kusaidia wanyonge wetu wa Kenya. Nyinyi watu wa Mumias, mambo ya Mumias Sugar Company, mimi mnajua msimamo yangu. I stand for Mumias Sugar Company. Saa hii mahala maneno ya sukari iko ni ngumu. Mswada umekuja katika bunge, National Assembly imefanya kazi yake, sasa imekuja katika Seneti.
Ninang'ang'ana, we want to make sure kwamba sheria ya Kenya irudi mahali yenye ilikuwa wakati Booker Tate ilikuwa hapa Mumias. Vana veru, adui mkubwa wa sukari wakulima ni kitu ambayo inaitwa imported sugar. Wakati sheria imetoka katika National Assembly, ililetwa na Mheshimiwa Wangwe Heko, lakini walisahau kuweka kipengee kuhusu sugar importation. I want to appeal to all members of parliament in the Luo Nation. In the Luo Nation, maisha yetu ni sukari. Tuende tutengeneze sheria, tuhakikishe kwamba wale mabwenyenye wenye wanaleta sukari ndio inasababisha sukari yetu kuenda chini, tuwafungie. And there is a formula, Mheshimiwa Sifuna. We have an opportunity tuseme kwa sheria ya Kenya kwamba kama tuna upungufu wa sukari, watu ambao wanaruhusiwa kuleta wawe the outgrower organizations wa Mumias, wa Butali, wa Nzoia, wa West Kenya, wa Sony Sugar, ili wakati sukari iko, miwa iko, tunauza, na wakati hakuna miwa sisi tuna import. The outgrower members wanakula ile faida matajiri wanakula. There is no shortcut. Mheshimiwa Rashid, sugar politics is very difficult. Sababu yenye 117 billion yenye ilifutiliwa mbali, sababu yenye ilifanya Mumias haikuwa ndani ni kwa sababu Mumias is privatized. President tumekuwa na yeye na 33 billion shillings ameondolewa. Siku yenye tumekuwa na yeye, tumekuwa na huyu Barasa, tumekuwa na huyu Nabii Nabwera, tumekuwa na huyu MP Tindi Mwale, tumekuwa na Shinali, tumekuwa na yule wana Baholo na Bulindo wamekuwako. You cannot be jumping this way, that way, just because you fear to tell our people the truth. Wewe sikia, I am telling you, I am your father. Hata when President William Ruto goes to other parts of the country, akiwa pwani, viongozi wa pwani hukaa na yeye. Hata wakati amekuwa pembe ya hapa Nyanza, James Orengo na wengine wamekaa na yeye. What is wrong with our leaders sitting with the president to talk about development? You are not going to play games on our people simply because viongozi wenu wanatafuta makofi katika matanga. Don't clap for me. I want that MPs mkija mbele ya umma mseme kwamba serikali imempatia CDF, mtoe basari walipe. Barasa, ukuje hapa uambie watu Khalwale amekupatia 17 billion, ulipe basari ufanye maendeleo. Hii maneno ya kuhanyahanya, cheating our people, I cannot be part of it. Waluya oye! Ninamaliza kwa kumwambia kwamba I am tired. 2022 nilikuwa na replace huyo Oparanya, lakini Mudavadi akaja na hiyo roho nyepesi ya kusema ondoa bullfighter. Mheshimiwa Mudavadi, I tell you today from Mumias in Matungu, 2027 hauwezi kuniondoa. Nataka kukutana na Fernandes Barasa nimtoe kabisa. I want to be the governor of Kakamega, bullfighter of Kakamega. Out of rubbish.
Haya, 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 haya. Siasa imekuwa tamu, viongozi wakiongozwa na Prime Minister Raila Odinga, Mheshimiwa Oparanya na Mheshimiwa Gavana, jamii, kanisa na wale wamekuja kwa sherehe ya mwisho ya Good Liver. Bwana asifiwe. Hebu nione mikono ya Good Liver ya mwisho, mikono ya Good Liver ya mwisho. Mimi nitanena machache. Kwa majina naitwa Ayub Savula Angatia, mtoto wa pasta, na nimepatizwa River Jordan kule Israel penye Yesu alipatizwa. Na mimi huwa nanena ukweli na ukweli mtupu. Ya kwanza nataka kushukuru MCAs wa Kakamega County. Tulikuwa tumetoka public participation in Shinyalu, nilikuwa barabarani naelekea Lugari.
Nikapigiwa simu nikaambiwa kuna shida kwa County Assembly, tumepoteza mwenzetu. Sikujua ni nani, nikapendua gari nikasema tuelekee Aga Khan Hospital Kisumu. Kufika Kisumu naingia ICU, naona mzee analia, mzee ameisha nguvu. Nikapigia gavana simu nikamwambia ile tutafanya ni hivi, mwili ya Godliver isilale hapa. Tukakilia bill usiku saa 6 na tukabeba mwili ya Godliver kutoka kule Aga Khan Hospital na MCS karibu MCA 50, tukalete kwa mochari Kakamega, tukaomba na tukarelease family waende nyumbani. Siku ya pili nikauliza gavana tutengeneze kamati ya mazishi. Tukaita familia nyumbani kwa ofisi yangu, tukatengeneza kamati mpaka tuko hapa kwa sherehe ya mwisho ya huyu mama Godliver. Tunaelewana hapo? Jambo la pili, kwa niaba ya familia yangu na kwa niaba ya watu wa Kakamega County tunasema pole kwa kupoteza. Lakini mimi nataka kunena kitu kimoja. Huyu mzee Raila Amolo Odinga, huyu ni mjukuu wa Nabongo Mumia. Akiwa hapa Wangaland, tunaomba mumpatie heshima kama Wanga, kama mtoto wenu, si ndio hivyo? Mko tayari kupatia heshima Raila? Hebu nione wale wanapatia heshima Raila.